Mungu, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa.
Mungu mkubwa.
Tuanzie hapa kwenye mchezo wa TP Englebert Mazembe na Young Africans. Kiujumla mchezo utakuwaje? Maanake TP Englebert Mazembe wanataka alama na Young Africans wataka wakaamkie pale pale kwa TP Englebert Mazembe.
Ni mechi ngumu na ugumu unaweza ukaongezeka kwa jinsi watu wanavyowadharau TP Mazembe. Nasema watu wanawadharau kwa sababu hawawapi heshima inayostahili. TP Mazembe wamefika nusu fainali msimu uliopita mashindano, ni bingwa wa zamani pia, lakini pia katika hizi timu za Afrika, moja kati ya timu ambayo inakuwa ina touch ya Kiafrika halisi ni TP Mazembe, kwa maana kwamba katika kikosi chao wana wachezaji kutoka kwenye maeneo mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo wana ile test halisi ya timu ya Kiafrika. Kwa hiyo sio timu ya kuwadharau kwamba eti oh, ana transfer bani, oh, ameondoka Filipo Kinzubi, kwa hiyo tunaweza kupata matokeo kirahisi kwao. Na nadhani watu wanapaswa kuwapa heshima ambayo wanastahili, na hii inamaanisha kwamba watajiandaa kukutana na ubora watakaokuwa nao, and that means kwamba nafasi ya kushinda inakuwa inaongezeka kwa mazingira kama hayo.
Pengine Young Africans mwaka mmoja uliotamatika walienda pale na kupata alama kwa TP Englebert Mazembe. Unaona kama advantage kwao hiyo?
No, kama unakumbuka Yanga alifika pale, kwanza ilikuwa ni michuano ya kombe la shirikisho, na baada ya pale TP Mazembe alifika nusu fainali ya mashindano ya Afrika. Sawa. Kwa hiyo kama tukiwa tunazungumza kuhusu proximity ya muda, kilichoko karibu ni nusu fainali ya TP Mazembe na sio wao kupoteza na Yanga. Sisi tunakubaliana, manake hiyo kupoteza na Yanga ni sasa hivi inahesabika ni misimu miwili, lakini TP kufika nusu fainali ni msimu uliopita. Sawa. Kwa hiyo si of course inabaki hivyo kwamba Yanga wamewahi kucheza dhidi yao na wakapata matokeo, lakini sasa kama tunazungumza hivyo, tunaweza hata tukazungumza basi kwamba TP Mazembe waliwahi kucheza na Yanga mwaka 2016 na wakawatoa pia. Lakini hii ni mechi ambayo inapaswa kuwa treated na dynamics za wakati huu ambazo ndio zitakazo dictate mchezo. Ndio maana nikakwambia kwamba TP Mazembe, pamoja na kwamba watu wanawahukumu kwamba kumuhusu Philip Kinzubi na baadhi ya wachezaji walioondoka, sasa hivi wana wachezaji wazuri pia. Kwa kama wewe utamzingatia Kinzubi ambaye hayuko kwenye timu tena, inamaanisha utamsahau mtu ambaye anaweza akawa ni keyman sasa hivi. Na TP Mazembe keyman wa sasa hivi wanao wachezaji ambao wanaweza wakapata matokeo sasa hivi. Kwa hiyo ambacho mimi nawashauri Yanga ni kwamba hii ni game ambayo wanapaswa kushambulia sana, na huo uwezo wanao, wachezaji wa hivyo wanao, kina Musonda, kina Chama, kina Aziz Ki, wote hawa ni wachezaji ambao wana uwezo by now, wanafahamika hii Afrika. Kwa hiyo wanapaswa kujiamini kwamba sisi tunaweza kwenda TP Mazembe tukashambulia na tukapata ushindi. Lakini pia kuna element ya kumzuia TP Mazembe kwa sababu I can assure you TP Mazembe naye hili kundi analiangalia na mtazama Yanga kama mtu ambaye yeye anapaswa kwenda kuchukua point kwake. So that means kwamba Yanga wajiandae pia kushambuliwa sana na TP Mazembe, wajiandae sana kwa hali ambayo TP Mazembe watacheza ambayo ni ya kushambulia pia, na wao watatake risks nyingi, hasa ukizingatia kwamba ni mechi ambayo inachezwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. So tutegemee labda game ambayo itakuwa na magoli mengi, maybe mshindi atafungwa magoli 2-1 ama 3-2 ama 4-3, lakini nadhani jambo la msingi litakuwa ni kushambulia sana na kufunga magoli mengi, kwa sababu hii inaweza ikawa ni mechi ambayo ili ushinde unatakiwa kumoutscore mpinzani wako.
Pengine Young Africans mchezo uliotamatika dhidi ya MC Alger hawajapiga shuti hata moja. Hiyo inaonyesha wana ufinyu wakiwa away, wana ufinyu wa utengenezaji wa nafasi.
Yeah, lakini umetoka kutukumbusha hapo kwamba waliwahi kwenda kupata matokeo kule kule ugenini. Kwa hiyo nadhani na uzuri, unajua kuna mechi ambazo kwa hali iliyoko kati ya Tanzania na Kongo, ile hali ya kwamba huu ni mchezo wa ugenini unaweza hata usiione sana, kwa sababu Kongo kule kuna Watanzania wengi, Kiswahili kinazungumzwa, lakini pia wachezaji hawa wanaocheza sasa hivi Yanga wamewahi kwenda Kongo with the national team, wamewahi kwenda Kongo kucheza na vilabu vingine. Kwa hiyo mimi naiona mechi ambayo itakuwa open sana. Naona Yanga watakuwa na nafasi nyingi tu za kufunga hata kama wanacheza ugenini. Kwa hiyo siipi kipaumbele sana TP Mazembe kwamba kwa sababu hao watakuwa nyumbani. No, mimi naamini hata kama ingekuwa wanakuja kucheza hapa Dar es Salaam na wanajua kwamba wanatakiwa kushambulia na kufunga au kushinda mechi, watafanya hivyo kwa sababu ndio kitu ambacho wanahitajika kufanya. So narrative hiyo hiyo inaweza kuapply hata kwa Yanga pia kwamba waende Kongo wakashambulie, kwa sababu kama wanataka kwenda robo finali Lazima washinde hii mechi. Sidhani kama matumaini ya robo finali yatakuwa makubwa kama wakipoteza huu mchezo au wakipata sare. So they have to win.
Pengine Young Africans mpaka sasa hivi karuhusu magoli 4 huku TP Englebert Mazembe karuhusu magoli 2. Hii inatoa taswira gani?
Taswira ambayo unaipata hapa ni ugumu wa mashindano. Kwa sababu Yanga amecheza dhidi ya timu mbili ngumu, Al Hilal na MC Alger. Al Hilal ambaye ni bingwa wa Sudan, MC Alger ni bingwa wa Algeria. Sasa ukicheza na timu hizo na wewe unatoka Tanzania, issue ya kuconcede nadhani sio jambo la kulaumiwa sana, ni kitu ambacho kinategemewa kutokea. Kwa hiyo ambacho Yanga wanatakiwa kufanya, na watu hawapaswi kusahau kwamba Simba amewahi kuwa kwenye mazingira kama hayo. Nakumbuka wakati Simba amefungwa jumla ya magoli 10 kwenye mechi mbili za ugenini dhidi ya AS Vita na dhidi ya Ahli. Alivuka kwenye ule msimu. Alivuka na akamwacha AS Vita ambaye alimfunga goli 5 Lubumbashi pale. Kwa hiyo hata Yanga hii hali ya kuwa amefungwa yeye goli 4, sidhani kama goli 4 zinaweza kuwa compared na goli 10 au goli 5 mara mbili. Umeelewa? Kwa hiyo sio kigezo, bado Yanga anaweza kuiovercome hiyo hali.
Pengine msimu ulivyokuwa unaanza watu wengi walikuwa wanasema Young Africans ana kikosi kipana ambao ni timu bora ina kikosi kipana. Hili kwa mechi kadhaa hivi amemkosa Khalid Aucho, amemkosa Shadrack Isaka Boka. Timu inaonekana kama kuelemewa hivi.
No, unajua majuzi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye kwenye mitandao ya kijamii nikamwambia kwamba moja kati ya makosa ambayo tunafanya kwenye mpira wa Tanzania ni kuzungumza mpira bila uhalisia. Kuzungumza mpira bila uhalisia kwa maana kwamba unajua kwenye kila timu ina kikosi kipana kwa sababu unasajili wachezaji 30 na hawa wachezaji 30 umewasajili wana kipaji cha kucheza mpira na wana fitness. Sasa dhana ya kikosi kipana inakujaje? Dhana ya kikosi kipana inakuja kwamba wewe kama kocha unaweza ukasurvive bila kumtegemea mchezaji wako tegemeo, kwa sababu kuna watu wengine ambao wana uwezo ule ule. Yani yule mtu ambaye ni tegemeo anakupa 95% na yule ambaye sio tegemeo anakupa 93%. Hiyo ndio dhana ya kikosi kipana. Sasa kama unamkosa Khalid Aucho, huna replacement yake, sidhani kama una kikosi kipana. Lakini mimi naamini kwamba Yanga replacement ya Khalid Aucho wanayo. Inawezekana labda hayajatengenezwa mazingira ya hilo kutokea, lakini replacement wanayo. Duke Abuya anaweza kucheza ile role vizuri, na wapo watu wanaweza kucheza ile role vizuri. Na pia mimi siamini kama Yanga wana utegemeo huo mkubwa na Khalid Aucho, kwa sababu tumewahi kuwaona wakicheza na kumzuia mtu kama Mamelodi Sundowns bila Khalid Aucho. Na pia sio sahihi kwa timu kubwa kuwa na utegemeo mkubwa sana kwa mtu mmoja. Ukiangalia hapa barani Afrika, Al Ahly wanaweza wakacheza bila Percy Tau, wanaweza wakacheza bila Wessam Abou Ali, wanaweza wakacheza bila Ali Maâloul. Tunaona msimu uliopita walimkosa kipa El Shanawi mara kwenye mechi nyingi tu, akaja kurudi finali. Do you think Yanga anaweza wakasurvive ama wakafika finali kwa kumkosa Djigui Diarra? Basi hawana kikosi kipana kama tunavyosema. Ama hicho kikosi kipana labda ni kwenye ligi peke yake na sio kimataifa. Lakini hata hapo tunapozungumza kwenye kikosi kipana, wakati wanafungwa 3 na Tabora, DRC alikuwepo. Kwa hiyo hata pale ambapo wewe una kikosi kipana ama una wachezaji wako wale ambao unawategemea, lakini kama umekutana na mtu ambaye amejiandaa vizuri na bahati ipo kwake, utafungwa tu.